Bwana, mambo vipi? Na tumai uko poa kabisa na unaendelea vizuri, si ndio? Wewe ambaye unaitazama A Digital, lakini pia unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama AFM Radio TZ pale Instagram, pale Facebook ni 92.9 AFM Radio, kuwa tofauti, lakini pia TikTok 3D kule, lakini Twitter zamani ambayo sasa ni X pia unatufuatilia. YouTube channel yetu hapa ni A Digital TZ. So karibu sana, leo tunafanya roundup ya michezo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ambayo imepigwa. Lakini pia kuna baadhi ya taarifa ambazo nimekutana na mchambuzi wetu hapa ambaye atazielezea kwa kina tupate uelewa mkubwa. Na moja ya hoja kubwa ambayo imekuwa ikiibua ukakasi miongoni mwa mashabiki wa soka ambao tutaanza nayo hapa nyumbani ni kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika au vilabu ambavyo vinashiriki mashindano ya CAF kwa upande wa shirikisho na ligi ya mabingwa. Hivi vilabu vinne kutokea nyumbani Tanzania vimeamua kupeleka michezo yao ya makundi pale nchini Zanzibar. Zanzibar pale katika uwanja wa Amaan Complex, na ni Simba peke yao mpaka hivi sasa wao wameconfirm kwamba watatumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Maybe kama kutatokea na taarifa nyingine tutawajuza, lakini kwa sasa Young Africans, Singida Black Stars na Azam FC wote wamekimbilia kule Zanzibar. Wengine wote Simba peke yake ndiye amebaki hapa kwa Mkapa. Hii inatoa taswira gani? Kuna kitu gani ambacho kinaleta picha ya ukakasi kwa mashabiki kutokana na hii michezo yote kupelekwa Zanzibar?
Sawa bwana, nimesikia niko salama.
Uko poa kwanza? Mimi niko vizuri.
Hofu kwako.
Twende.
Yanga kukimbia uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea pale visiwani Zanzibar, kwanza binafsi ni wazo zuri kwa uongozi wa Yanga na management na hasa hasa benchi la ufundi. Hii tactically kwanza inawapeleka Zanzibar kupata utulivu. Tunafahamu pia hapa Tanzania Yanga ni kama timu ambayo ilikuwa bado ina shinikizo kubwa sana la mashabiki na mashabiki ambao walikuwa bado wanayalilia kuiona Yanga inacheza kwa ukubwa, lakini pia Yanga ambayo inacheza kama ambavyo wamezoea. Kwa hiyo wanajaribu pia kumpa utulivu mwalimu Pedro Gonçalves kwenye michezo yake hii ya makundi. Lakini Yanga kingine wanajaribu pia kutafuta bahati yao ilipo, kwa sababu tunafahamu pia msimu jana kwenye hatua ya makundi ya kombe hili hili la klabu bingwa barani Afrika walitumia uwanja huu wa Benjamin Mkapa na haukuwapa matokeo mazuri, na waliambulia kupata ushindi mmoja tu kwenye mechi zao zote tatu ambazo walicheza pale, na dimba hilo hilo liliwasaliti pia na kufanya wasifuzu hatua ya robo fainali. Kwa hiyo wanajaribu kuitafuta bahati yao iko wapi. Pengine pia dimba la Benjamin Mkapa ni kama haliwapi nafasi kubwa, lakini kingine mashabiki unajua pia wamezoeshwa mambo ya bure. Kwa hiyo unapokuja kwenye hatua ya makundi kama hivi, mashabiki pengine waje washuhudie mchezo wa kwanza dhidi ya FAR Rabat alafu wasione matokeo mazuri, bila shaka utakuwa umewadisappoint kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wanachukua tahadhari kama hakutakuwa na matokeo mazuri, pengine utulivu wa Yanga utakuwaje kwenye kikosi. Lakini pia tunafahamu nature ya jiji la Dar es Salaam kwa namna ambavyo mashabiki pia wamekuwa na nguvu kubwa sana hata kuwa disappoint wachezaji. Kwa hiyo ni kama New Amaan Complex inakwenda kutoa uwanda mkubwa kwa Yanga kujua namna gani inacheza mpira. Dimba la Benjamin Mkapa na New Amaan Complex liko tofauti hata ukilitazama kwa namna ambavyo lilivyo. Benjamin Mkapa ina ukubwa kwenye pitch, lakini New Amaan Complex ni kama imefix pitch yake. Kwa hiyo kwa mwalimu Pedro Gonçalves na wachezaji wa Yanga inakwenda kuwapa uwanda mkubwa wa kulichezea ama kulichezea boli. Na unapowabadi
Naweza nikakuuliza performance ya timu ama ubora wa kikosi cha timu yako ndio kinakupa matokeo ama ni hizi imani ambazo tunazizungumzia ndio huwa zinatoa matokeo?
Kuna vitu viwili kwenye mpira ni kama vinashaibiana. Yaani kuna muda unabidi askari wako umpe imani Ili aweze akapambane kwenye vita vizuri. Kwa hiyo Yanga wanachojaribu ni kuwapandikiza imani wachezaji kwamba pengine kuna mambo yalikuwa hayako sawa hapa Benjamin Mkapa, tunaelekea New Amaan Complex ambako tumesafisha kila njia ya mambo yote ya nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Kwa hiyo nyie tu ni jukumu lenu kupambana. Unajua kama mchezaji anaanza kuhisi kuna mambo ya kiimani pengine hayako sawa kwenye uwanja huu, inamfinya pia kisaikolojia kwenda kucheza mpira kwa uhuru zaidi. Kwa hiyo mambo ya kiimani yapo pia anasaidia, lakini juhudi ni kitu kikubwa kwenye mpira ambacho kinampa nafasi kubwa zaidi wachezaji kuweza kufanya vizuri.
Tupate picha halisi vilabu vyote sasa vitatu. Simba ndio wamebaki, Benjamin Mkapa. Hao wengine wameleta picha gani kwenye taswira ya soka letu hapa bara? Kwa nini waondoke wakati tuna viwanja ambavyo vinakidhi wao kuweka mechi zao za kimashindano hapa za hatua ya makundi?
Of course wamelikosea soka la Tanzania, na ukizungumzia klabu kama Azam, Singida Black Stars, Yanga kufika walipofika hapa, mchango mkubwa umetokea kwa Watanzania walioko huku bara, kwa sababu ndio mashabiki ambao wameendelea pia kuanikiza kama ni benchi la ufundi libadilishwe, kama ni mchezaji gani asajiliwe. Kwa hiyo bado hawajawatendea haki mashabiki ambao kwa sasa pia wanalazimika kutumia gharama kubwa kwenda visiwani Zanzibar kwenda kushuhudia mechi zao. Lakini kisoka la Tanzania bado wanaiwekea mazingira magumu. Unajua tunaelekea pia kuhodhi michuano mikubwa kama ya AFCON mwaka 2027. Hii inawapa wasiwasi pia CAF kwamba pengine ubora wa viwanja vyetu haviko sawa, pengine pia ubora wa miundombinu haiko vizuri, ndio maana timu ama vilabu vinakimbia pia viwanja vyake na kukimbilia New Amaan Complex. Badala yake credit kubwa kwa sasa anakwenda kuipata Zanzibar kwamba viwanja vyake viko vimesimama vizuri, viko imara, vina uwezo wa kuhimili mikiki mikiki yote. Kwa hiyo hili pia linapaswa kuangaliwa kwa mlengo mwingine kwamba soka letu linakuwa, lakini miundombinu yake bado ina dosari. Vilabu vitatu vimekimbia vikielekea visiwani Zanzibar. Moja kwa moja inatoa taswira kwamba miundombinu yetu haiko imara kwenye kuaminiwa mpaka na vilabu vya ndani.
Okay, bwana sawa. Lakini unaiona wapi sasa Stars chini ya Miguel Gamondi? Kwa ufupi tukadondoka kabla tujaenda kuangalia round up ya michezo ya ligi ya mabingwa Ulaya.
Kukabidhiwa kwa mwalimu Miguel Gamondi baada ya mwalimu Hemedi Suleiman Morocco kuondoshwa ni jambo zuri sana, kwa sababu Miguel Gamondi ni mwalimu ambaye analifahamu soka vema sana soka la Tanzania na Afrika. Anawafahamu wachezaji wa Tanzania vema kabisa. Amekaa Tanzania kwa miaka sasa, na hata alipoondoka na kurejea pia amekuwa anawafahamu vyema tabia, nani mchezaji mzuri, nani ana tabia ambayo pia inaweza ikarekebishika. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kuwa na Miguel Gamondi. Licha pia nimeona mwalimu Hamadi Ali pia akiongezwa kwenye benchi hilo la ufundi. Yote kwa yote inakwenda kuongeza ufanisi kama watakuwa pamoja na kushirikiana na kushauriana, wanaenda kuongeza ufanisi mkubwa. Lakini precaution kubwa ni kwamba Gamondi anakabiliwa na majukumu mawili makubwa. Kwanza, kwenda kuiunganisha timu ya taifa ya Tanzania, kwenda kurejesha imani kwa mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania ambao kwa sasa hata Taifa Stars inapocheza imekosa ule mvuto, na lakini pia kwenda kuhakikisha kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kinapata first 11 ambayo imekamilika. Tunaelekea Disemba pia kwenye AFCON. Mpaka sasa hivi ukiulizwa first 11 ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania pengine na kuwa ngumu pia kuweza kukisema ni kikosi gani ambacho kinaweza kuanza na kuipa Tanzania ushindi.
Sawa. Sasa tuelekeze tuangalie ligi ya mabingwa barani Ulaya. So tunafahamu kwamba Arsenal tunaweza kusema ndo timu ambayo ina kikosi bora kwa sasa duniani.
Yeah.
Clean sheet ya 8 mfululizo, ushindi wa 8, clean sheet ya 8. Wanashinda, hawaruhusu nyavu zao kutikiswa. Ubora wa Arsenal uko wapi?
Speaking of Arsenal, hiki ndicho kitu ambacho unaweza ukasema ni matokeo ambayo mwalimu Marcos Arteta ameweza kuyafanya kwa takriban misimu minne. Unapokuja kushuhudia kikosi kinakuwa imara kama Arsenal, michezo minane akiruhusu nyavu kutikisika, Na huko nyuma kilipitia changamoto nyingi. Hii ndiyo combination ambayo mwalimu alikuwa anaitafuta kwa muda mrefu, na kwa sasa unaweza ukasema Arsenal ina kikosi tishio pia barani Ulaya, lakini hicho ambacho amekipandikiza mwalimu Arteta bado sikioni kama kitakuwa na mwendelezo mrefu sana kutokana na nature wachezaji wa Arsenal kwenda injury mara kwa mara. Hii ndio ambayo imekuwa ikimgharimu sana, hususan kuelekea mwisho wa msimu. Anaanza vema sana, hata msimu jana tulishuhudia Arsenal ambayo ilianza vema, msimu juzi pia, lakini inapoelekea mwisho wa msimu wachezaji wengi wanakuwa wanaenda injury. Pengine pia Arsenal kwenye hili inapaswa kwenda kuliangalia kinaga ubaga. Lakini speaking of team bora ni Arsenal kwa sasa kutokana na consistency ambayo amekuwa nayo, wachezaji ambao wanajua combination walionayo inataka nini na hairuhusu pia kuweza kutiwa doa kwa
Sawa sawa. Arsenal ni timu ya makombe ama bado? Inaweza kuleta ushindani lakini kutoa mataji bado.
Sioni Arsenal. Ya, sioni Arsenal. Ina wachezaji wachanga sana kwenye kiakili kwenye kutafuta mataji. Ina wachezaji ambao wana uwezo wa kupata matokeo kwenye mechi ndogo, lakini kwenye mechi kubwa imekuwa ni tofauti kabisa. Hata ukitazama UEFA Champions League kwa sasa Arsenal wanaona ametoka kushinda pia 3-0, lakini inapofika hatua ya robo finali kuelekea finali na nusu finali, Arsenal ndio pale unaanza kuiona inapoteana. Kwa hiyo inapofika pia hata ligi kuu pale nchini England, hatua muhimu ambazo Arsenal anatakiwa kupata ushindi na kuweza kujiwekea mazingira mazuri ya kutoa taji, ndizo mechi ambazo anapoteza. Kwa hiyo kuna uchanga wa wachezaji ambao bado hawajaelewa mipango yao thabiti ya Arsenal ni ipi, na benchi la ufundi pia ambalo Marcus Arteta yuko nayo pengine linapaswa pia kuweka focus. Unajua timu inapocheza bila focus kwamba tunahitaji tuanze kupata ligi. Ukitazama Liverpool kwa miaka kadhaa iliweka mipango ya kutoa F. Ukisema uambatane nao yote haya lazima tutakosa.
Sawa.